Ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 6 mwezi wa 8 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambazo zimesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema Msuva awindwa na timu nne Ulaya, na habari nyingine nasema Mkwasa afanyiwa upasuaji wa moyo India, na habari nyingine nasema Johari Ray wafika pabaya. Ni gazeti la Tanzanite leo Jumatatu tarehe 6 ya mwezi wa 8 2018. Na gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Striker Mkongo kuwasahaulisha Chirwa Yanga, na habari nyingine nasema pazia ligi kuu England lafunguliwa, na habari nyingine nasema wachezaji Simba wagomewa kulala makwao. Habari nyingine katika upande wa burudani nasema Demi Lovato kukimbizwa rehab, habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Zahera wapoza mashabiki Yanga, atoa neno zito akiwahenyesha wachezaji Moro kwa mazoezi. Na habari nyingine nasema Modric haondoki Madrid, yasema Lopetegui asema hivyo kuwa Modric haondoki Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema Underworld wa Man United saa 48 zijazo. Na habari nyingine nasema Dembele anukia kutua Arsenal. Na habari nyingine nasema sajili 10 bora ligi kuu England 2018 2019. Na gazeti Tanzania Daima linanyia napamba na habari kubwa inayosema Simba yatua na ubani wa Uturuki, uzi mpya wa msimu ujao hadharani leo. Na habari nyingine nasema Man City mabingwa ngao ya jamii. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na habari nyingine nasema Mzee Akhwari ageuka dhahabu Mexico City. Na habari nyingine katika gazeti nasema Juventus hoi kwa Real Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 22 wa gazeti Tanzania Daima Jumatatu ya leo. Na gazeti jingine gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema Simba yafikia mafichoni. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Mkwasa pasuliwa moyo, Azam yatamba kufanya maajabu. Ni gazeti la Uhuru kweli Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Aguero apiga mbili, Man City mabingwa, wamezamisha timu ya Chelsea katika mchezo wa ngao ya jamii. Na habari nyingine katika gazeti hili Mwananchi Jumatatu inapambwa na habari kubwa nyingine nasema Samatta atikisa vigogo Ulaya. Gazeti la Mwananchi linapambwa na habari mbili hizo kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Oku Kichuya mtegoni, mabosi washtukia dili, Mbelgiji apania. Na habari nyingine nasema Ngasa Makamba wabano mapema. Na habari nyingine nasema Kesi katua Zambia na kufunguka ishu nzito. Ni ishu gani hiyo nzito ambayo imeweza kufunguka kesi baada ya kutoka Zambia? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Raiola atua Old Trafford kumngoa Pogba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Banda kabeba mke kama Ulaya tu. Haya basi, habari nyingine katika gazeti nasema Kun Aguero aizima Chelsea. Kun Aguero aizima Chelsea ni baada ya kutandika magoli 2-0 Chelsea na kutwaa ngao ya jamii. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema subirini Masho ni Chelsea, Willian Man United. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7 anasema wakala wa Pogba aishawishi Manchester United impige bei. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Makamba wazidi kete Okwi Boko, kocha Yanga afunguka, ataja sababu, asema subirini ligi ianze. Na habari nyingine nasema Aguero aiua Chelsea ni baada ya kuichapa magoli 2-0. Na habari nyingine nasema wanaume Simba watua da kibosi. Na pichani hapo wanaonekana wakiwa na mabegi yao wakiwa wanatua katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam. Kocha Mbelgiji achekelea Juuko kurudi Simba. Ni beki kisiki wa klabu ya Simba ambaye ni raia wa Uganda. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Aguero aiua Chelsea, Man City yatwaa ngao. Na habari nyingine inasema Liverpool yatandika mtu 5-0. Arsenal yashinda tena. Basi habari hizo gazeti hili la mwisho Gazeti hili katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi ndio inahitimisha kurasa za mwisho za mbele za magazeti ya hapa nyumbani Tanzania ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, wasanii kila siku, usisahau kusubscribe katika channel yetu na hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati.